Mwanamuziki nguli wa Marekani Tina Turner, anayefahamika zaidi kwa kibao chake maarufu kabisa What's Love Got to Do With It, ambayo ilimfanya awe nyota, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 83. Turner alipata matatizo ya kiafya kadhaa katika miaka hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na saratani, kiharusi na kushindwa kwa figo. Amefariki Jumatano hii nyumbani kwake Küsnacht, karibu na mji wa Zurich, Switzerland. Alianza kupata umaarufu pamoja na mumewe Ike katika miaka 60 na nyimbo kama Proud Mary, River Deep na Mountain High. Aliachana na Ike ambaye alikuwa akimnyanyasa mwaka 1978 na akaendelea kupata mafanikio makubwa zaidi kama msanii wa kujitegemea katika miaka 80. Akiitwa Malkia wa Rock and Roll, Tina Turner alikuwa maarufu kwa maonesho yake ya jukwaani ya nguvu na ya kusisimua sana pamoja na sauti yenye nguvu na hisia. Kifo chake kilitangazwa kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram. Kwa muziki wake na shauku yake isiyokuwa na kikomo kwenye maisha, alikuwa amevutia mamilioni ya mashabiki ulimwenguni kote na kuwa hamasa kwa nyota wa kesho, yalisema maelezo hayo. Leo tunasema kwa heri kwa rafiki yetu mpendwa ambaye ametuachia kazi zake kubwa, muziki wake. Turner alishinda tuzo 8 za Grammy na kuingizwa katika Rock and Roll Hall of Fame mwaka 2021 kama msanii wa kujitegemea baada ya kuingizwa kwanza pamoja na Ike Turner mwaka 1991. Mastaa wengi wakubwa wamehamasishwa na muziki wake akiwemo Beyonce, Janet Jackson, Janelle Monáe pamoja na Rihanna. Watu mashuhuri na mashabiki wametuma salamu zao za rambirambi kufuatia kifo hicho. Beyonce amemwelezea Tina kama kitovu cha passion na nguvu. Mariah Carey na Oprah Winfrey wamemsifia kwa kukabiliana na miaka mingi ya ukatili wa nyumbani, huku Barack na Michelle Obama wakimwelezea kuwa aliimba ukweli wake kupitia furaha na maumivu.